Tumesaini mikataba ya trilioni 1.9 kwa ujumla ambayo ni mikataba 26 itakayokwenda kwa miaka hiyo niliyoisema. Lakini ndugu zangu, kwa upande mwingine, leo pia tumesaini mikataba kupeleka umeme kwenye migodi midogo midogo, wachimbaji wadogo wadogo, lakini maeneo ya kilimo, viwanda vidogo, vituo vya afya na vyanzo vya maji. Na huku ndiko kuwajali wanyonge. Kuwajali wanyonge si kusimama na kusema wanyonge wanyonge ukazidi kuwatia unyonge. Kuwajali wanyonge ni kuwafanyia mambo yao na ukawapelekea. Tukipeleka umeme kwenye migodi kama mlivyoona tulivyooneshwa, hali yao kule si nzuri sana. Lakini ukipeleka umeme wa kutosha, hata zile mashine wanazotumia, mitambo wanayotumia kuchimba itabadilika. Badala ya vishimo vile wanavyotumbukia na drill moja moja, watabadilisha hata mitambo. Watakuwa na mitambo mikubwa, watachimba vizuri, watachimba wakiwa salama. Lakini maeneo ya kilimo, dunia inakabiliwa na uhaba wa chakula miaka inayofuata. Tanzania tumeamua kuingia kilimo kwa nguvu kubwa. Tunasema kilimo cha vijana, tujenge kesho nzuri, build better tomorrow kwa ajili ya vijana. Tumeweka mablock farm ambayo tayari wakandarasi wako pale wanatengeneza irrigation schemes au schemes za umwagiliaji maji. Lakini schemes zile lazima zipate umeme kusukuma maji yaende vile yanavyotakiwa na matumizi mengine. Tunakuza technology, tunakwenda kuweka mbolea kwa kutumia ufundi wa kiteknolojia, umeme lazima unatakiwa. Kwa hiyo tunapeleka pia maeneo ya kilimo ili kufanya kilimo biashara. Lakini ndugu zangu, kama mlivyosikia, miradi hii ambayo mikataba yake tunasaini au tumeisaini leo itapeleka umeme katika maeneo 336 ya uzalishaji mali nchini. Sasa maeneo 336 ya uzalishaji mali nchini, mategemeo yetu ni kwamba itakwenda kutusaidia kujenga uchumi katika ngazi za chini au macro economy. Tunakwenda kunyanyua, tunapeleka nyenzo ya kunyanyua. Lakini wamesema vitongoji 1522 vinakwenda kupata umeme na vituo vya afya 63 na maeneo 336 yenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo ni kazi kubwa kidogo inakwenda kufanyika.